Jiji la Dar es Salaam lilianza kama kijiji kidogo cha wavuvi kilichojulikana kama Mzizima. Kijiji hiki kilianzishwa na Wabalawa ambao walichanganyika na Wazaramo kuelekea kwenye maeneo ya Afrika Mashariki ambazo zilijulikana kama Caravan Routes. Ujenzi wa makao ya sultani pamoja na bandari ulianza rasmi mwaka 1865 katika eneo la kijiji cha Mzizima. Ujenzi huo ulikamilika mwaka 1866 na Sultan Majid bin Said kuhamia Dar es Salaam mwaka huo. Mara baada ya Sultan Majid bin Said kuhamia Dar es Salaam, mji ulianza kupanuka na uchumi wake kukua kwa kasi kubwa, japo kwa kipindi kifupi ambapo Sultan Majid bin Said alifariki mwaka 1870. Kifo cha sultani huyo kilisababisha kudidimia kwa maendeleo ya mji wa Dar es Salaam. Hali hiyo ilianza tena kubadilika mwaka 1884 kufuatia kuanzishwa kwa koloni la Wajerumani la Afrika Mashariki mwaka 1891. Serikali ya kikoloni ya Kijerumani iliamua kuhamisha makao makuu ya utawala wake katika Afrika Mashariki kutoka Bagamoyo na kuyaweka Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam liliendelea kubaki kuwa maarufu kwa kuwa jiji kuu na kitovu cha biashara nchini Tanzania. Dar es Salaam ile si ya sasa. Yawezekana kuna mambo mengi mazuri na ya kihistoria ambayo ulikuwa gizani kuhusiana na mkoa huu mkubwa wa kibiashara ambao kwa sasa ndio jiji kubwa kuliko yote nchini linaloongoza kwa shughuli za kiuchumi hapa nchini, pamoja na serikali kuhamishia ofisi zake nyingi katika jiji la Dodoma. Bado uhitaji mkubwa wa shughuli za kiuchumi lazima zipitie hapa Dar es Salaam. Vijana wengi wa kizazi cha sasa pamoja na kuzaliwa katika mkoa huu bado hawana taarifa sahihi na uzuri wa vivutio lukuki vya utalii vilivyopo katika jiji hili. Manju wenu mtembezi na mfia utalii nchini, Sande Mwana wa Temba, anawaonjesha utamu wa asali uliojificha ndani ya buyu lake kuhusu maeneo yenye historia ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Rabbi salama o salama, Rabbi salama o salama, Ya Rabbi salama o salama, Ya Rabbi salama o salama.
Ya Rabbi salama, ya Rabbi salama, tumboni kwa mama. Maneno ya mgani nguli Tanzania Vital Maembe akisema heri kuimba salama tumboni mwa mama. Yawezekana hata mashujaa wetu waliopigania nchi yao walitaka kubaki salama, ila kutokana na uzalendo walihakikisha wanaipigania nchi yao hadi tone la mwisho la damu zao.
Mola tujalie yale yalokuwa salama.
Nikikumbuka mwaka 1914 wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia iliyomalizika mwaka 1918, askari wetu walimwaga damu kuhakikisha wanapigania nchi yao pamoja na kuwatetea wakoloni wa Kijerumani dhidi ya taifa la Waingereza. Bado kumbukumbu zao hazitafutika mioyoni mwetu. Majina yao tutayaimba milele midomoni mwetu. Vivuli vya picha zao vitadumu daima. Hapa ndiyo eneo la kwanza kutunza historia zao. Mnara wa shujaa anayewakilisha wengi wao waliopigania nchi yao.
Hapa tunaona picha ya mnara wa askari, na hii ni picha ya muda mrefu ipo hapa. Hii picha mnara wa askari, historia yake ni picha ambayo inaonyesha kumbukumbu ya mashujaa wetu ambao walipigana vita ya kwanza ya dunia. Tunafahamu vita ya kwanza ya dunia ilianza tangu mwaka 1914 mpaka 18. Sasa kwa kuwakumbuka wale mashujaa ambao walipoteza maisha katika vita hii ya kwanza ya dunia, hii picha imewekwa. Lakini kabla ya kuwekwa picha hii hapa, ilikuwepo picha ya mtu mmoja ambaye ni Mjerumani, alikuwa ni gavana wa Kijerumani, anaitwa Von Wissmann. Huyo alikuwa ni Mjerumani ambaye alifanya maendeleo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Tunafahamu tulianza kutawaliwa na Wajerumani Wakaja Waingereza. Kwa hiyo hiyo picha ya huyo Von Wissmann ndio ilikuwepo hapa kwa ajili ya kumsifu kutokana na mambo na maendeleo mbalimbali ambayo aliyafanya katika jiji. Ila baada ya kushindwa vita ya kwanza ya dunia, ile picha yake ikatolewa, ikaja ikawekwa maaskari wetu kwa ajili ya kukumbuka wale ambao walipigana, walistruggle na waliopoteza maisha katika vita ya kwanza ya dunia. Na hizi monument au hizi sanamu zipo maeneo mbalimbali na zipo maeneo tofauti tofauti. Na unaweza ukajiuliza kwa nini hii sanamu inaelekea huku, kwa nini nyingine inaelekea huku, kwa nini nyingine inaelekea upande mwingine. Hapa hii sanamu imeelekea huku kwa sababu kumaanisha kwamba kipindi kile cha vita ya kwanza ya dunia, wale watu ambao walikuwa wanapigana vita ya kwanza ya dunia ambao walishindwa walikimbia, na watu ambao walikimbia huku, picha hii inaonyesha ni ukanda wa bahari. Bahari yetu ipo upande huu. Kwa hiyo wengi waliondoka kwa kutumia usafiri wa majini na wala sio ndege wala sio magari. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuonyesha wale ambao walikimbia kipindi kile na watu ambao walishindwa vita ya kwanza ya dunia. Kwa hiyo kila siku tunapita hapa tunaiona hii picha, hatuelewi historia yake, lakini kubwa zaidi ni kumbukumbu ya mashujaa wetu ambao walipigana katika vita ya kwanza ya dunia. Na ni moja ya kitu cha uzalendo kwa sababu watu walijitoa bila kulipwa, walijitoa kupigana ili kulinda thamani yao, lakini pia kulinda nchi yao kutokana na kujali utu wa watu wengine. Kwa hiyo sio tu maaskari walipigana kwa ajili ya familia zao, hapana, walipigana kwa ajili ya watu wote ili mradi waweze kuwa huru na kila kitu kiweze kwenda sawa.
Kuwa giza, kulikuwa na mji uliobeba nyumba kale za kutosha na idadi ndogo ya wakazi wake. Waliishi katika ujamaa zaidi kuliko umimi. Riziki zao zilitokana na miti mirefu iliyojulikana kama minazi. Mkwezi alikuwa muhimu zaidi kuliko bwanyenye. Jina Mzizima likatamalaki, huku makabila ya pwani yakijitawazia ufalme wao bila kujua kuwa kandoni kuna zawadi kuu ya mkusanyiko wa maji yaliyokuwa na kila kiumbe hai ndani. Waliotutangulia wakasema, hii ni bahari tena ya Hindi. Hapo ndipo wajuzi wakapiga kasia walipogundua kuwa ndani yake kuna kila aina ya samaki wanaofaa kwa matumizi ya binadamu. Wazaramo, Wachaga, Wazigua, Wagunya na Wapemba wakatafuta nauli ili kwenda kwa mjomba kubwaga kilio chao. Mjomba akawakaribisha sebuleni, lakini wao walitaka kuingia mpaka chumbani kuona malalo ya babu na bibi zao. Jamvi likatandikwa, hadithi nzuri ikaanza kusimuliwa na babu, huku akiwa na kiko mkononi. Samahani wanangu,
Samahani sana wanangu, wanangu wapendwa, salamu. Leo hizi ni salamu zangu za dhati, salamu za upendo.
hapo kale tulitawaliwa na fikra za aina moja za kutembelea mbuga zetu zenye kila aina ya wanyama, ndege, milima na mabonde, misitu, mito na maziwa, huku wakijua ndio utalii pekee unaoleta sifa kwa kaya hii ya Watanganyika. Ila kwa sasa unaweza kuzunguka kila kona ya jiji la Dar es Salaam kukutana na maendeleo makubwa ya miundombinu, barabara, utalii wa picha na vinyago, bila kusahau uzuri wa bahari yetu ya Hindi inayotoa samaki wanaolisha sehemu kubwa ya jiji hili na nje ya mkoa huu. Huu ni utalii tosha wa huduma za ukaangaji samaki katika soko hili kuu la Feri.
Eneo hili ni maarufu kwa ajili ya uuzaji na ukaangaji wa samaki. Hapa ni moja ya vivutio vikubwa sana vilivyoko ndani ya mji wa Dar es Salaam. Si kivutio peke yake, ni kivutio ambacho unashiba. Kuna samaki wa aina zote, kuna dagaa wa aina zote, wanakaangwa kwa viwango vizuri sana. Ukila samaki hapa unajenga afya ya mwili na akili. Kwa hiyo tumefika mahali hapa, na siku zote watu tunafika mahali hapa kuwaonesha watu. Unajua kuna watu wengi sana wanakula samaki hawajui wanakaangiwa wapi.
Na pengine hawajui hata namna ya kukaanga, lakini tuna vijana wengi wanatamani kufanya biashara ya kukaanga samaki, hawajui wapi pa kuanzia. Kwa hili soko la Feri ndiko ambako samaki wanakaangiwa. Tunawakaribisha Watanzania wote kuja kutembea na kununua na kufurahia. Kwa watalii tulioambatana nao ambao ni watalii wa ndani, tutakula samaki, maana yake tutachangia kwenye uchumi wa taifa letu.
Mzee Ali Mbonde anatukalisha kitako kutujuza uwepo wa soko hili na faida zake, huku akiwaasa vijana kuacha kuchagua kazi.
Mimi naitwa Ali Mshirazi Mbonde, ni muasisi na mfanya biashara wa siku nyingi sokoni hapa Feri. Kazi yetu ya kukaanga samaki ni ya siku nyingi, na tulianzisha zamani, kulikuwa na baadhi ya maboti tu matatu manne, ilikuwa tunawakaangia wavuvi, lakini kwa sasa hivi tunashukuru mpaka kina mama tunawakaangia, mpaka wafanya biashara dogo dogo tunawakaangia, wanaokuja kununua samaki wa kawaida tunawakaangia. Kwa hiyo tunaomba watu wote wafanya biashara ndogo ndogo waje kwa wingi, na wanaotaka kutoka kitoweo waje kwa wingi, sababu hali ni mzuri na mafuta ni mazuri kama mnavyoona pale. Asilimia nyingi watu wa maeneo tofauti tofauti, kuanzia Morogoro sasa hivi mpaka Dodoma, watu wanakuja kuchukua samaki tunawakaangia na wanaenda Dodoma. Na watu wa mitaani wote ambao majumba yao hawaruhusu kaangia samaki, wote wanakaangiwa hapa. Kwa hivyo ni watu wengi tu ambao tunawahudumia. Wakaangaji zamani tulikuwa sita tu. Sawa bwana. Hata hawa dagaa ambao wanaitwa dagaa mchele, ili jina la dagaa mchele nilitoa mimi Ali Mbonde, na mpaka sasa hivi limekubalika nchi nzima, linauzwa Ali nani dagaa mchele. Na hata hivyo kijana wangu pale anauza kama mlivyomuona pale, na wamekubalika bahati nzuri. Ndio maana unaona ile eneo aliruhusiwa kuuza samaki, lakini mimi nashukuru watu wa soko walinipa kama muasisi. Nashukuru na nashukuru watu wa soko vivyo kwa kunikubalia hilo. Walivyo kama mlivyoona pale, hali ni kama hiyo. Kwa hivyo hali ya ukaangaji ni mzuri kama mnavyoona. Serikali nayo tunaishukuru, imetuboreshea, imetupa majiko mazuri. Sawa bwana, naona usafi kama hivi wafanyakazi wamewekwa na serikali. Kwa serikali nayo vivyo inatujali kama wafanyabiashara wa soko la samaki Feri. Kikubwa nao tunatoa shukrani yetu kwa viongozi wetu wa serikali. Tukichukulia madiwani, wabunge, wote tunashirikiana nao hapa. Sawa, mpaka mkurugenzi tunashirikiana naye. Maana ndio aliosikiliza kilio chetu na kutuletea haya majiko. Maana mwanzo majiko yalikuwa mabovu, lakini sasa hivi yako mazuri. Unawasha, unakaanga, huwa mchafu kupenda mwenyewe, lakini unaweza kufanya kazi kama mnavyoona. Sababu kama unavyoona majiko liko safi. Sawa bwana. Jiko liko safi. Tunaomba na wenzetu maeneo mengine waige mfumo huu. Kwanza nafuu, kwa sababu wewe mtungi mmoja wa gesi unatumia siku 3 au 4, ambao umenunua 90,000 au 95, sawa na shilingi 30,000 kwa siku, lakini kazi unayofanya ni kubwa. Kwa hiyo tunaomba na maeneo mengine hao waige gesi, na tunaiomba serikali gesi hii ambayo ya asilia watufanyie mipango haraka ije izidi kutusaidia kutuboreshea maisha yetu, sababu sasa hivi hali imekuwa ni ngumu, lakini inabidi tuvumilie. Lakini tunaomba hiyo gesi ya serikali ije ili tuweze kutumia kuboresheka zaidi. Sisi tunaomba vijana waje tuendelee kufanya nao kazi, kwa sababu usitegue kazi. Sawa bwana. Leo maisha popote pale, maisha mahali popote, na hii kazi ni mzuri, haisumbui, hakuna anachoumia kama unavyoona. Uongo jioni anapewa 10,000, 15,000, anapewa, inamsaidia na familia yake. Kwa hivyo hata wengine wasibweteke kukaa Uswahilini kusubiri waajiriwe. Waje, kuna shughuli nyingi. Kuna wale watoto wananunua samaki kama vile unavyoona pale, wanatembeza mitaani, wako watu zaidi ya 50. Wana kikundi chao, wamejiajiri kama mnavyoona pale, wale wako zaidi ya 30 au 50. Kila siku wanajiwekea 1000 moja, hiyo ni kikundi chao, na wamefungua akaunti. Na tunashukuru serikali vile vile imetuletea mabenki, wanakopeshwa na sisi hapa tunakopeshwa. Kwa hivyo kama mnavyoona pale, ule mradi pale ni wafanya biashara wadogo wadogo, nao wamejiajiri na shughuli zao, wanakusanya pale, wanatembeza kila sehemu. Kwa hivyo wasibweteke, watu waje, shughuli hapa zipo nyingi. Kuna anayeuza mifuko, kuna anayeuza maboksi. Kwa hivyo waje tu sokoni, hakuna kiwango cha kusema watu lazima wawe 10 au 15.
Milango ipo, lakini wanapita madirishani.
Hii ndiyo nyumba yetu tuliyoficha mundu kupondea wezi wa utamaduni wetu, wezi wa historia ya mji huu wa kisultani uliokuwepo kwenye karne ya 15 mpaka ya 18, pamoja na wakazi wengi wa jiji hili la kibiashara la Mzizima kuringa na majengo makubwa na miundombinu ya kisasa, bado wamelala kwenye usingizi wa pono unaowafanya kutojua uzuri wa nyumba yao na thamani ya utalii wa utamaduni usiopimika unaopatikana maeneo haya ya Kunduchi.
Karibuni magofu ya kale Kunduchi. Huu ni mji wa karne ya 15 mpaka 18. Mji huu ni wa masultani kutoka Uarabuni, kwa mji ya Oman. Hapo kuna makabila mbalimbali ya Uarabuni, wapo Wairani, Wairaki, Pakistani. Sasa unapoangalia magofu haya ni magofu ya masultani. Hao walikuwa wafanya biashara, kuja kufanya biashara ili kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Mpaka kipindi kile cha biashara ya long distance trade. Kwa hiyo magofu haya ukiangalia yapo ni vijumba na hapo ambayo yana vijumba. Kuna koo hapa zaidi ya mbili. Upo ukoo wa Ali Hatimi na upo ukoo wa Ali Balawi. Na ukiangalia yapo ni minara na ambayo yana minara. Kwa hiyo tukianzia kwa upande huu hapo kuna kaburi la sultani. Huyu ndo sultani wa ukoo wa Ali Hatimi, anaitwa Haji Mohamed Haji Ali Hatimi. Kiongozi huyu ndio kiongozi wa ukoo wa Ali Hatimi wa magofu unaona ambayo yanafanana yenye vijumba haya. Mengine hayana majina lakini yapo yenye majina. Huyu alifariki mwaka 1754 ndo alizikwa. Mwaka 1754. Unaona kuna milango miwili kama madirisha. Wenzetu kwa tamaduni zao walikuwa wanaamini kwamba kuna mlango wa kuingilia na mlango faje wa kutokea. Kwa hiyo huyu ni Sultani Haji Ali Hatimi. Eneo hili tunasema ni eneo ambalo limebeba vielelezo vya utamaduni wa Mswahili. Tunaposema vielelezo vya utamaduni wa Mswahili ni kutokana na mila zetu, tamaduni kupitia uchoraji na unzi mbalimbali. Sasa ukienda katika ukanda wa pwani Afrika Mashariki na kati hii wa pwani kuanzia Mombasa, Lamu, uje sui Tanga, uje Bagamoyo, uje Dar es Salaam mpaka uende Mikindani, mpaka Zanzibar huko, utakuta michoro kwenye milango na madirisha. Hapo unakutana na michoro ipo kwenye magofu. Hili ni gofu lilobeba viashiria vya utamaduni wa Mswahili. Utaona kidogo lina rangi mbili tofauti. Katika utaratibu wetu wa kuweza kuyaboresha na kuweza kuyalinda si ndio kupotea. Hii ilikuwa limebomoka. Kwa hiyo tumejaribu kutumia teknolojia ile ile ya kuyajengea ili kurudisha katika uhalisia wake. Ni mama matumbawe na chokaa. Utoa rangi tofauti kwa sababu haya ni ya miaka mingi kuanzia mwaka karne ya 15, mwaka 1500 mpaka 1800. Aidha yakikaa muda kama huo rangi zofanya kaja ikafanana. Kwa hiyo usishangae kuna rangi tofauti. Kwa hiyo karibuni tuendelee kutembea tuone. Lakini tunapoendelea kutembea tujue eneo hili kuna utalii usioshikika. Utalii usiosikika wa utamaduni watu kuzikwana wawili, mtu na mwenzi wake. Kitamwongea mtu na mwenzi wake sio mke wake wa ndoa ambaye alioa akiwa yuko hai. Sultani alipokuwa anaenda kufariki alikuwa anawaozesha binti Kigoli. Mwali ambao bado akiwa bado yuko bikra. Kwamba akiamini kuwa anapokwenda anakwenda kumhudumia. Kuna huduma nyingine ya kutoa na ukoo wake unaingia nini kwa utajiri. Ila sio kwa lazima, ni kwa hiari. Kwa hiyo utaona humu kuna sultani amezikwa wawili. Hilo kaburi kubwa hapo sultani amezikwa wawili. Huyo anaitwa Sultani Mwinyi Matumaini. Utaona kwenye mnara na vibakuli, hivyo ni vibakuli vya Kichina, kama urembo. Bakuli ambavyo vina thamani kubwa sana. Kwa kadi ya mtu thamani, yani wanasema cheo chake, umaarufu wake na utajiri wake, ndio jinsi alikuwa anakuwa urembo wa thamani, ndio anawekewa hivyo nakshi nzuri. Kwa huyu amezikwa na binti Kigoli. Ukiangalia kwa ndani hapo kazikwa na binti Kigoli. Pembeni hapa ni mke wake, lakini ndani kazikwa na binti Kigoli. Kaburi hili watu wengi wanakuja kulifanyia kusoma dua, yani wanaamini maisha ambayo waliishi wenzetu viongozi kama hawa masultani, na wao watafanyaje? Watapata utajiri huo. Hizo ni masuala ya imani ya mtu binafsi na kadi mtu alivyolelewa, mwingine kwenye dini, mwingine masuala ya nini ya mila, matambiko mbalimbali. Huyo anaitwa Sultani Mwinyi Matumaini. Huyu ndio kwa kiongozi wa hawa masultani wa hapa. Kuna hili pembeni hapa, hili la mwanae. Huyu anaitwa Mohamed Ali Balawi. Huyu ni sultani pia, alikuwa ni mtoto wa Sultani Mwinyi Matumaini. Inasadikika hapo umezikwa mkono mmoja katika pati ya mwili wa binadamu. Mkono mwingine umezikwa Mburia na kiwiliwili kimezikwa Kilwa. Lakini bado utafiti unaendelea kufanyika, haujakamilika. Nimeamua niwaeleze tu, isiwengine ukija ukiwa peke yako, yule kaka alipita hajatueleza. Hapo umezikwa mkono mmoja, mwingine umezikwa Mbudia, kiwiliwili kimezikwa Kilwa. Watu wengi wenyeji kwa wageni wanapenda kuja hapa kufanya mila, wanafanya matambiko. Kwa yale makabila yetu kutoka Singida, Kondoa, Shinyanga huko wanajua kazi zao vizuri hivi vitu. Kwa huko watu wa pwani wavuvi, utaona mbuyu na misumari mingi sana. Matundu na misumari mingi sana. Wenyewe wanaamini wakija wakapiga misumari na zile boti zao zile. Wameenda wana uvuvi mazoruba ya baharini, wanaepuka nayo. Sababu inahimili shida, inahimili ukame, inahimili kipindi cha mvua.
Pamoja na mbuyu huu kutumika katika masuala ya tambiko kwa watu mbalimbali nchini, lakini pia kuna namna ukiuzunguka mbuyu huu unaweza kuongeza au kupunguza umri wa kuishi.
Wenzetu wakija wanaamini ukizunguka kwenda clockwise unaongeza umri wa kuishi, na ukizunguka kwenda anti-clockwise unapunguza umri wa faje wa kuishi. Sasa najua mmetangulia umezunguka kwa staili ipi, mnajua wenyewe wenyewe. Kwa hiyo kama umeenda anti-clockwise pole yenu, kama umekwenda clockwise na hapa big up. Ila kwa wao kula mibuyu hapa huwa iliwagi. Karibuni sana. Mnaweza kuzunguka. Kwenda clockwise unaongeza umri, kwenda anti-clockwise unapunguza umri wa kuishi. Kwa hiyo karibu, piga kosi.
Msikiti huu umejengwa katika karne ya 15, lakini swali ni je, ni teknolojia gani imetumika katika ujenzi wa msikiti huu hadi kuta zake kusimama mpaka hii leo?
Msikiti huu unaoona hauna simenti wala hauna nondo huu. Ni mama tumbawe, chokaa na miti ya mikoko, mangrove tree. Waitumia kama kusupport ukuta uwe strong, uwe imara. Walikuwa wakitumia kufanya ibada. Msikiti huu haukuisha. Kwenda karne ya 16 kulikuwa kuna tishio la ujio wa Wareno. Kwa hiyo walisimama kufanya ujenzi. Kwa hiyo aidha kujua waliweka shedi ya majani au makuti, wao ndo wanaojua, lakini haukuisha. Kibla iko pale nyuma kwa kaburi la imamu, alikuwa kiongozi wa msikiti huu, inapatikana pale nyuma. Na watu wengi wanakuja kaburi la imamu pale kuja kusoma dua mbalimbali. Msikiti wa karne ya 15 ukuta uko hivi na hizo nguzo hapo ndani na hazina nondo na majengo yetu ya
Hajui uzuri wa ngozi yake, na hata pundamilia hajui kuwa ngozi yake ina mistari mizuri ya kuvutia. Pamoja na michoro hii ya tingatinga kupata umaarufu mkubwa duniani, bado Watanzania hawajui thamani kubwa ya sanaa hii ya uchoraji inavyoweza kuingiza kipato kwa taifa na hata kwa msanii. Michoro hii inatumia zaidi hisia na fikra za mchoraji. Mingine kwako kutafsiri yawezekana kuwa mtihani mgumu kuwahi kutokea. Kila kwa mchoraji ni rahisi kwake kujua sanaa yake inatoa ujumbe gani.
Sanaa hizi za picha mwanzilishi wake ni mzee Edward Said Tingatinga, lakini kwa bahati mbaya hakuishi kwa muda mrefu katika kufanya kazi hii. Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa, mwaka 72 alifariki. Kwa hiyo baadaye mwaka 90 chama chetu kilipata usajili rasmi kuwa chama cha ushirika. Lakini kabla hajafariki huyu mzee alifanikiwa kuwa na wanafunzi watano ambao ndio wameishika sanaa na baadaye kuwa na watu wengi kama ambavyo mnatuona. Kwa wale watano ndio waliendeleza na wakalisisha kizazi hiki ambacho sisi tumekikuta sanaa hii. Kwa hiyo kama mnavyotuona hapa, kuna hiki ni chama cha ushirika kina wanachama 68, kati yao 16 ni wanawake na wanaobakia ni wanaume.
Na tuna mfumo wa kupokea wanafunzi ambao wanakuja kufanya kazi hapa za kuchora. Sisi tunafundisha. Kwa tingatinga ukiacha kuwa ni mapambo, lakini pia inazalisha ajira kwa sababu inatoa ajira kwa watu mbalimbali. Kuna utaratibu wa watu kufika na kuona sanaa, wanaopendezewa, watu wenye vipaji wanajiunga na sanaa za tingatinga, baadaye wanakuwa wachoraji rasmi katika chama hiki. Kwa hiyo kifupi, sisi ni wachoraji ambao tunatangaza utalii, tunatangaza nchi kupitia sanaa, tunatangaza vivutio. Kwa mfano kama mnavyoona, tuna wanyama wanaopatikana katika mbuga zetu: twiga, tuna chui, tuna tembo, tuna samaki, tunachora milima ya Kilimanjaro, tunachora mabonde, tunachora majumba ya Zanzibar ya makumbusho na vitu vingine. Kwa hiyo sisi ni sehemu ya utalii. Kama ambavyo mlima wa Kilimanjaro unavyosifika, tunatamani na tingatinga iwe hivyo, kwa sababu tingatinga pia dunia nzima iko hapa, na mkiona picha kokote duniani, tafsiri yake maana yake imetokea Tanzania, labda Zanzibar, labda Arusha, Moshi au Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi ndio waanzilishi na sisi ndio Tingatinga Art Cooperative na sisi ndio original. Sisi ni Made in Tanzania. Katika Made in Tanzania inayouza ina soko kubwa Ulaya ni tingatinga pia. Sisi tuna soko kubwa Ulaya, yani ni rahisi kufanya biashara. Kwa hiyo tunaalika watu mbalimbali kufika tingatinga kujionea sanaa, lakini tunaalika taasisi, mashirika, viwanda. Hii tingatinga tunatamani siku moja itoke kwenye mapambo iende kwenye bidhaa. Mwitiko wa Tanzania ni mdogo sana. Wale wanaokuja mara nyingi wanakuja kama fursa. Yaani kuna Watanzania ambao wanatumia hizi kazi kama biashara, wanakuja hapa wanachukua, wanapeleka kwenye maonyesho kuuza au la. Lakini kwa wanaokuja kwa lengo la kufanya kama utalii, kiukweli mwamko huu ni mdogo sana. Na sio tu kuja, hata kufahamu. Wengi hawajui tingatinga ni nini mpaka sasa. Ukienda Manzese ukisema tingatinga, wanaweza kujua ni bomoa bomoa. Ya, lakini tingatinga ukiacha bomoa bomoa, ni tingatinga ni michoro. Na ilipewa jina la hilo kwa sababu yule mwanzilishi mwenyewe anaitwa Edward Said Tingatinga. Sasa baada ya kufariki, wale wenzie katika kumwenzi wakaona hii michoro waiite tingatinga kama kumwenzi mwanzilishi. Soko liko zuri kimataifa, na kwa miaka ya nyuma tulikuwa tunauza sana Italia, lakini kwa sasa hivi tunauza zaidi Japan. Na kwa sababu inafanya sasa hivi tuuze sana Japani, kwa sababu kuna wafanyabiashara wakubwa wengi ambao wanafanya maonyesho makubwa nchini Japan. Kwa hiyo wametangaza sana Japan. Matangazo ya tingatinga ni makubwa kuliko nchi nyingine. Japo nchi nyingine wanajua, lakini Japani ni zaidi. Malengo ya tingatinga kichama ni tingatinga kwanza ni ajira, na kwa hiyo moja ya malengo yake ukiacha mambo mengine, pia sisi tumezalisha ajira. Lakini malengo yetu makubwa kabisa ni kuona sanaa ya Tanzania inakuwa na inakwenda mbali zaidi kimataifa, ili kuleta pia pesa. Maanake hii ni ajira, lakini ni biashara, lakini ni sanaa, lakini malengo yetu mengine hii ni kazi. Sisi tunafanya kazi. Kwa hiyo malengo ya kuitangaza yaendane na malengo ya kujipatia pesa vile vile kama biashara. Kwa hiyo tuna malengo ya kujitangaza zaidi, au nyinyi mna fursa ya kututangaza pia na kutusemea kwamba kuna Tingatinga Art Cooperative Society inapatikana wapi na wanajishughulisha na nini. Kama nilivyosema hapo awali, hapa Tanzania kuna viwanda vingi vya nguo, kuna viwanda, kuna makampuni ya simu, lakini utakuta wanatumia vitu vingi vya kutoka China, lakini hawatumii bidhaa ya kutoka Tanzania. Pengine kwa sababu hawajui. Sasa jinsi gani watajua ni promo. Nyinyi wanahabari mtupe promo hata kwenye vipindi vyenu vya ma TV, ma radio, magazeti, mtupe front page, mtutangaze. Mkitutangaza watajua nini maana ya tingatinga. Sisi watu wa art hatujapewa kipaumbele kikubwa sana kama watu wa filamu, kama watu wa mziki. Kwa hiyo mafanikio tunayoyapata ni madogo kwa sababu hatujapewa nafasi. Lakini kiukweli sisi ni kiwanda, sababu tunazalisha sana na eneo kiukweli halitutoshi. Sababu tulitamani tuwe na kijiji cha tingatinga ambacho kitakuwa kina mambo mengi ndani yake yamesheheni. Nafasi kiukweli kwa sasa ni ndogo. Nafasi hii ilikuwa inatosha miaka ya 70, lakini kwa leo haitoshi tena. Sasa namna gani tunaweza kufikia malengo, bado ni kuna kazi ngumu ya kufanya. Kwa sababu leo hii ukienda kuomba eneo kwa ajili ya tingatinga, pengine hata mamlaka unayoenda kuiomba inaweza kujua tingatinga ina umuhimu gani. Kwa hiyo bado hata pengine ule umuhimu bado haujaonekana, lakini watu wa nini, bodi ya utalii wanajua. Hata ukienda kwenye viwanja vya ndege Wanaona vitu vinavyoingia na kutoka, wanaona tingatinga jinsi gani inatoka pale, sababu naamini rekodi pale zipo. Na ukiangalia katika pato la taifa, sanaa, na ukisema sanaa za ufundi, maanake moja kwa moja tingatinga ina asilimia zaidi ya 90, ambako sisi ndio tunabeba hii sanaa, tunaibeba kiukweli. Kwa hiyo wao wana rekodi. Niliona kuna siku moja nilisikia wanazungumza watu wa bunge kwamba wasanii wa kazi za ufundi za mikono hizi wanachangia asilimia fulani ya pato la taifa katika pesa za kigeni. Kwa hiyo pesa za kigeni sisi ndio tunaingiza. Hakuna mtu wa Bongo Flava au filamu anayeingiza pesa ya kigeni, lakini sisi tunaingiza pesa ya kigeni. Na unaona katika vitengo vya kiserikali, kwa mfano Mheshimiwa Rais na mawaziri na taasisi zingine wanaweza kutoa hata zawadi. Unaona zawadi za Ikulu nyingi, wanapewa vinyago, wanapewa picha, wanapewa nini, kwa maana wanajua umuhimu wa hivi vitu. Lakini kwa namna gani vinaweza vikalelewa na vikawa vipaumbele ili sanaa hii isipotee, bado changamoto. Kuna tafsiri. Wewe unaweza ukaitazama hii picha ukapata tafsiri nyingi sana, na kila mtu anaweza akaelewa kivyake. Mwingine anaweza akatazama akacheka na mwingine asicheke. Kwa hiyo aliyecheka kuna kitu ameona. Sasa ndivyo ilivyo. Hizi picha zina kila mtu anavyotazama, sio kila mtu anavyoelewa. Kwa hiyo ni mawazo ya msanii. Msanii anaweza akachora mawazo yako. Kuna wanaokuja na mawazo yao, mimi nataka hiki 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 hiki. Alafu kuna anayekuja kutazama watu walivyobuni. Kwa hiyo akija anaona tu hii anafurahi, ah, hii nini, anacheka tu yeye mwenyewe, basi anaona ni kitu kilichomvutia.
Katika kuenzi fikra za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere za kutunza utamaduni wetu bila kusahau makabila zaidi ya 126 yaliyopo hapa nchini, eneo hili la kijiji cha Makumbusho yaliyopo Kijitonyama jijini Dar es Salaam yana historia kubwa ya kutunza sifa za makabila yetu zaidi ya 26 yanayowakilishwa na historia nzuri zilizopo hapa Dar es Salaam. Kaa jamvini kwa sasa ni kuhadithie hadithi ya Bibi Pelagia Matumbure kuhusu asili ya makabila yetu.
Na hiki ni kituo kati ya vituo 7 ambavyo viko chini ya Makumbusho ya Taifa ambacho kinahusika na uhifadhi wa utamaduni wa jamii za Kitanzania. Lakini sana sana tunahifadhi nyumba za asili. Na tunaposema nyumba za asili sio nyumba kama mnavyoziona physical nyumba. Tunahifadhi ile ujuzi wa ujenzi wa nyumba. Kwa sababu tunaamini kwamba ujuzi wa ujenzi wa nyumba uko kwenye kichwa cha watu. Kwa hiyo tunachukua ule ujuzi, tunaleta wale watu wanajenga nyumba hapa na tunafanya documentation ya ule ujuzi wa ujenzi wa nyumba. Na ni makumbusho pekee ambayo ni makumbusho ya wazi kati ya vituo vya makumbusho ya taifa. Na hii makumbusho imeanza mwaka 1967. Kipindi hicho ilianza nyumba moja ya Waha ambayo ilijengwa, ilianza mchakato kwenye mwezi wa 6 wa 7 hivi 1966. Hii jamii kipindi hicho kulikuwa na maonyesho kama ya Sabasaba ambayo inaitwa siku hizi Sabasaba, ambapo kwenye yale maonyesho, baadhi ya maonyesho ambayo yalikuwa yanaonyeshwa Sabasaba kipindi hicho ilikuwa ni pamoja na utamaduni. Kwa hiyo jamii ya Waha walikuja na nyumba yao wakaionyesha pale. Ila baada ya yale maonyesho kulikuwa na shauku kubwa ya watu kutaka kujua jamii zingine nyumba zao zinafananaje. Kwa hiyo wahifadhi kipindi hicho wakachukua ile nyumba wakaomba eneo Wizara ya Ardhi kipindi hicho, ndio wakapata ile eneo hapa. Kipindi hicho ile eneo ilikuwa ni mji, nje ya mji kabisa. Kwa hiyo ikapatikana eneo wakaanza kujenga nyumba za makabila mengine. Kwa hiyo hadi sasa tuna nyumba zaidi ya 34 ambazo zinawakilisha jamii zaidi ya 26. Lakini hata hivyo sasa hivi tuna mpango wa kuboresha kijiji chetu. Mwanzo tulikuwa na nyumba moja moja kwa kila jamii. Ila sasa hivi kama mnavyoona nyumba hiyo Wangoni ishakamilika na imekamilika. Tunajenga kaya nzima kwamba ukija kwa Wangoni ujue lifestyle yao kwa ujumla, wanaishi vipi. Kama wanafuga kutakuwa na mifugo, kama wanahifadhi chakula kwenye magala kutakuwa na magala, kama kuna jiko nje kutakuwa na jiko. Kwa hiyo kutakuwa na ni ile compound nzima inajengwa sasa hivi au kaya nzima. Na hadi sasa tuna kaya takribani 5 tunakoelekea. Kwa hiyo tutakuwa na muonekano wa kijiji kilichobadilika ambacho tutapaka pia nyumba kulingana na ramani ya Tanzania ilivyokaa. Kwa sasa ukija unaweza ukafanya research kujua kabila gani kabila gani yamepakana kimkoa. Na kutoka na yale maziwa makubwa matatu na bahari ya Hindi, kuweka ile picha nzima ya nchi ilivyokaa. Lakini tofauti na uhifadhi wa nyumba, tunahifadhi pia utamaduni usioshikika kwenye nyumba, ngoma za asili. Tunafanya programs mbalimbali ambazo zinalenga kuelimisha jamii na kuhifadhi utamaduni.
Tuna program za mkole tunafanya hapa. Tunaleta jamii ambazo zinafanya mkole kuja kufanya mkole kwenye msitu wetu hapa. Ikiwa ni sehemu pia ya kuhifadhi utamaduni ambao ushikiki, kwa sababu kwenye jamii sasa hivi mazingira yamebadilika sana na sehemu za kuperform hizo initiation ceremonies hazipo. Kwa hiyo sisi kama kijiji cha Makumbusho tunatoa nafasi kwa jamii kufanya hizo shughuli zao. Lakini pia tumeanzisha program nyingine ya kufunda wanawake, wakina dada. Ni mkole huo huo, lakini tumeangalia kuna kwa jamii sasa hivi tunavyoona jamii zinabadilika. Kuna wakina dada au mabinti ambao wanaenda kwenye ndoa bado kuna mambo mengi hawajui kwenye ndoa. Kwa hiyo tunatafuta wale makungwi ambao wanakuja hapo wanawafunda wale wa mabinti. Hiyo ni huduma ambayo mtu unalipia, lakini na wanaofunda ni sio sisi, ni makungwi, sio sisi. Sema sisi ni leo wanafundisha. Kwa hiyo wanafundisha, na ukija hapo unakaa wiki nzima, sio issue ya siku moja siku mbili. Wakihakikisha kama umeshaiva vya kutosha ndio wanakuruhusu sasa unaondoka, kwa sababu tunachotaka sisi ni kuhifadhi ule utamaduni wetu. Kwa hiyo sio issue ya kibiashara. Tukiona uelekee tunakurushia hela yako unaenda nyumbani, lakini tunalenga kufunda mtu afundishike. Lakini pia hivi karibuni tuanzisha program nyingine mwaka ujao wa fedha inaitwa, tumefikia kwa jina la kuita Kiumeni, lakini bado tutaboresha baadaye, ambayo hiyo sasa italenga kufunda watoto wa kiume kuishi kama wanaume. Kwa sababu tumeangalia vitu vingi sasa hivi wanalenga tu wanawake, lakini watoto wa kiume bado wamesahaulika sana. Kwa hiyo sasa tutakuwa na program ya kufundisha watoto wa kiume nafasi ya mtoto wa kiume ni ipi kwenye familia, jinsi ya kulinda familia, jinsi ya kujituma kufanya kazi, vyakula ambavyo unatakiwa kula kama mtoto wa kiume na vitu kama hivyo. Hiyo nayo tutaita wazee wale ambao wanajua hivyo vitu wakae na vijana wawafundishe. Kwa hiyo unaona sasa kijiji cha Makumbusho tunafanya utamaduni kwa vitendo halisi. Tuna program ya matamasha ya utamaduni ambayo tunafanya kila mwaka. Hii kwa mfano tamasha la utamaduni wa Tanzania limeanza mwaka 64, 94 mpaka leo. Na tunapozungumza tushafanya jamii zaidi ya 25 matamasha. Tuna program ya watoto wenye mahitaji maalum ambayo tunaleta watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Wale wa mtaani, watoto yatima na wengine wote. Wanakuja hapa kwa siku tatu, nao tunafundishwa utamaduni na elimu ya kimakumbusho. Pia tunashirikiana na wadau mbalimbali kwa ajili ya kufanya programs. Labda mnavyoona pale tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, na kuna wadau ambao wanahusika na malezi ya watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, wanaitwa YCB, ndio tunafanya nao pale. Kwa hiyo tuna program nyingi ambazo zinahusisha jamii na sisi. Tuna program ya kijiji soko ambayo tunaita wasanii au wajasiriamali wa kazi za mikono kuja kuonyesha kazi zao pale na kuuza kwa siku tatu. Nayo ni program ambayo inafanya na kijiji cha Makumbusho. Lakini pia tunatoa huduma ya ujenzi wa nyumba na ushauri ujenzi wa hizi nyumba za asili kwa mtu ambaye anahitaji. Lakini naeleza kitu kimoja kwamba sisi hapa hatujengi nyumba, tunahifadhi nyumba. Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu utakuta kuna some modifications zinafanyika kwa ajili ya kuprotect hizi nyumba za asili, kwa sababu mazingira ya hizi nyumba hapa ni tofauti na mazingira ya kijijini. Kuna nyumba ambazo haziwezi kustahimili hali ya hewa ya Dar es Salaam. Kwa mfano nyumba za tembe. Mvua ya Dar es Salaam haiwezi nyumba ya tembe ukajenga ikasurvive. Kwa hiyo kuna modifications ambazo tunazifanya mwanzoni ili kuifanya nyumba ikae muda mrefu na idumu. Kwa hiyo mnapozunguka mtakuta kuna baadhi ya nyumba zinawekwa matofali ya kuchoma, lakini baadaye zikishafanya finish zinakuwa nyumba za kama hizi za udongo. Lengo ni kuifanya idumu muda mrefu.
Namuwaza babu yangu mzee Matumbure wakati akivuta kiko chake chenye tumbaku huku moshi ukielekea angani. Aliwahi kuniambia, ukitaka kidumu mpe urithi mapema mwanao. Karin Mgeni na Rosmin Hanif wanatoa wito kwa vijana kuenzi utalii wetu wa ndani na kuthamini rasilimali zetu kwa faida ya kizazi kijacho.
Kwa kweli Makumbusho ya Taifa yani imenifanya nimejifunza vitu vingi sana. Ukizingatia huu utalii wa ndani ni muhimu sana kwetu sisi.
Kuna maeneo mengi tunapita tu lakini hatujui maana yake nini. Mfano Mnazi Mmoja, najua tu mimi napanda basi la Mnazi Mmoja lakini sijui Mnazi Mmoja ilitokana na nini. Lakini kupitia hii utalii wa ndani ambao tunaofanyia kupitia Makumbusho ya Taifa, najua kumbe kuna mnazi upo mmoja, ndio maana kukaitwa neno la Mnazi Mmoja. Old Boma, yani vitu vingi. Nimejua kwanza maeneo mbalimbali ya nchini mwetu Tanzania kwamba nilikuwa napita tu lakini sijui umuhimu wake. Na unaona maeneo kwamba sio ya kawaida, kumbe ni yana faida kwetu sisi. Mfano hata ukichukulia pale Clock Tower, mimi najua tu ni Clock Tower pale roundabout basi. Lakini kumbe kilomita za Tanzania zinaanza kuhesabiwa pale. Lakini haya yote nilikuwa siyajui. Nimesoma jiografia, nimesoma shule, sikuwahi kulijua ila Makumbusho ya Taifa yamenifanya niweze kujua hilo. Kwa hiyo ni wasi wananchi, ni muhimu sana kufanya utalii wa ndani, kuijua Tanzania yetu kuliko wani watu wa nje wakatupita kuliko sisi wenyewe wazawa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya utalii wa ndani.
Tunapoongelea utalii wa ndani hasa kwa mkoa wa Dar es Salaam, tunamaanisha ni kitendo cha wana Dar es Salaam au Watanzania kutembelea vivutio ambavyo vinapatikana ndani ya mkoa wetu au ndani ya nchi yetu. Lakini kiuhalisia tukiangalia wananchi wa Dar es Salaam na Watanzania kiujumla wamekuwa na mwitikio wa chini sana kwenye kutembelea hivi vivutio vyetu vya ndani. Sasa sisi kama wanafunzi ambao tunajifunza, tunakuwa, lakini ambao tumekuwa karibu na wadau mbalimbali wa utalii, tumehamasika sana kuja kutembelea hivi vivutio kwa sababu kwanza kabisa tunajifunza, tunajua kumbe inawezekana, yani inawezekana kupenda, kuvithamini na kuvitembelea vitu vyetu. Kumbe sio lazima ukitaka kufanya utalii utembee uende Kilimanjaro, uende Serengeti, uende Kigoma, uende mbali. Inawezekana kumbe kufanya utalii hapa hapa kwenye mkoa wetu. Yaani unaweza hata usihame wilaya, ukafanya ndani ya wilaya hiyo unayoishi na kwa gharama nafuu kabisa, na usitumie muda mwingi, lakini ukafurahi, ukaenjoy na ukaspend weekend au likizo kwa furaha kabisa. Kwa hiyo mimi naomba nitoe rai kwa Tanzania na wana Dar es Salaam kwa ujumla. Tunatakiwa tutembelee vivutio vyetu vya ndani. Kusema kweli mimi nimefurahia sana. Yaani siwezi kuelezea ni jinsi gani nimefurahishwa. Kwa sababu nilikuwa sifahamu mimi kuna maeneo mengine nilikuwa napita tu njia, napita Mnazi Mmoja, napita Old Boma, napita pale Clock Tower, napita Sana Maskari, wala sielewi. Kumbe ni maeneo ambayo yamebeba historia nzito, historia kubwa, imebeba dhima halisi ya taifa letu. Kwa hiyo mimi naomba tutembelee vivutio, tunajifunza, tunajua mambo mengi na tukae mabalozi wazuri. Na nitoe rai pia kwa waliokuja leo kutembelea, tukae mabalozi huko tunapoenda, tukae mabalozi kwenye vyuo vyetu, kwenye shule kama ni walimu, tukae mabalozi nyumbani, kwenye familia, mtaani. Tuvitembelee vivutio vyetu, tupende vitu vyetu, kwa sababu tusipopenda sisi hakuna mtu mwingine atakuja kuvipenda. Kwa hiyo utalii wa ndani unaanza na sisi. Karibuni sana tutalii nchini kwetu. Tanzania ni yetu, Dar es Salaam ni yetu, chetu ni chetu na kitabaki kuwa chetu.
Wahenga walisema mficha uchi hazai. Kama tukiamua kuwa wazi kwa kila jema lililopo hapa Dar es Salaam, yawezekana tukaligeuza jiji hili kubwa la kibiashara kuwa jiji la mfano kwa vivutio vya utalii ambavyo wengi walikuwa hawavijui, japo walikuwa wanaviona au kupita maeneo husika kila siku. Ama kweli dhahabu hata ukiiweka topeni, bado ukiisafisha itabaki na mng'ao wake tu. Kumbuka, mtoto wa nyoka hafundishwi kung'ata mjomba. Ni bora kujenga daraja kuliko ukuta mjomba. Ila nikipata nauli mjini nitakufuata, nami bila nauli nitazidi kuweka wazi uzuri wa ngoma yetu ya Vanga. Vanga linalovuma ndani na nje ya boma lako mjomba. Waache waendelee kusoma sana miswada wakati muda unawaacha mjomba. Natania tu mjomba, ila ukweli nikipata nauli nitaku.
Maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.